Licha ya misimamo mikali na cheche za maneno kushamiri katika siasa za Kenya Kwanza mchana kutwa,
Hatutakubali, we will not allow anybody to sabotage this government.
Ndugu yangu Raila Odinga, tafadhali kwama tu miaka 2 tu, lala miaka 2, tuendelee na kazi, halafu uamke baada ya miaka 2.
Hatimaye makubaliano yameafikiwa kuhusu kuandaliwa kwa mazungumzo mapya baina ya pande hizo mbili katika juhudi zinazosemekana kuongozwa na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo.
So maneno ya Raila Odinga na watu wa Azimio kufikiria kwamba watashurutisha rais wetu aingie katika handshake, sisi kama chama cha UDA tumesema hatutaki maneno ya handshake.
Muuaji na kwa maombi ya Allah.
Katika taarifa iliyotumwa na muungano wa Azimio, kamati ya mazungumzo itajumuisha wanachama 10, 5 kutoka kila upande, ambapo sasa viongozi wa wengi na wachache katika bunge la taifa watajumuishwa. Wanachama 4 watakuwa wa kutoka nje ya bunge, wawili kutoka kila upande na kisha wabunge 4 zaidi, wawili kutoka kila upande. Katika taarifa iliyotajwa kama ya pamoja iliyokuwa na saini ya kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah bila saini ya mwenzake wa wachache Opiyo Wandayi, wanasema watakuwa wakiangazia ajenda 5, likiwemo swala la kubuniwa upya kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, kutekelezwa kwa sheria ya theluthi mbili ya uwakilishaji wa jinsia, kuweka kwenye katiba hazina ya CDF, kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani na kurasmishwa kwa afisi ya mkuu wa mawaziri.
Operating Officer for our African.
Taarifa hiyo pia inaondoa katika ajenda ya majadiliano swala la gharama ya maisha inayotokana na sheria mpya ya fedha 2023 kwa kigezo kwamba ni swala lililoko mahakamani. Licha ya juhudi hizi mpya, maswali yanaibuka kuhusu tofauti itakayokuwepo kati ya kamati ya mazungumzo iliyovunjiliwa mbali hivi majuzi na hii inayopaniwa kubuniwa sasa, ikizingatiwa sababu zilizolemaza mazungumzo hayo ya mwanzo hazijabadilika. Matukio haya pia yanaibua maswali kuhusu ahadi ya Azimio kutoa mwelekeo wake kuhusiana na maandamano hapo kesho. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.